Uteuzi wa makamishna wa IEBC limekamilisha shughuli ya usaili wa kuwatafuta watu sita watakaojaza nafasi za makamishna sawa na mwenyekiti wa tume hiyo. Kadhalika, jopo hilo sasa limeelekea katika kipindi cha kuandika ripoti ambayo inatarajiwa kuwasilishwa pamoja na majina ya watu wawili katika nafasi ya mwenyekiti na majina 9 ambayo yatawasilishwa kwa Rais William Ruto, ambaye baadaye atateua majina ambayo atawasilishwa kwa bunge kupitisha.
Okay, thank you very much. We want to come to you, Mary. Kindly introduce yourself.
Baada ya mwezi mzima wa shughuli ya usaili wa mwenyekiti na makamishna wa tume ya IEBC, hatimaye jopo lake Nelson Makanda limekamilisha majukumu hayo.
Has been skewed to favor different political.
Jopo hilo sasa likielekea katika likizo ya kuandika ripoti ambayo watawasilisha kwa Rais William Ruto. Jopo hilo likitarajiwa kuwasilisha majina mawili katika nafasi ya mwenyekiti na majina 9 katika nafasi ya makamishna wa tume ya IEBC. Rais akiwa na siku 7 kuteua kati ya majina hayo kisha kuwasilisha majina hayo bungeni ili kuidhinishwa kulingana na sheria.
You and us have evaluated the candidates that have come before us, and using that evaluation, the panel will take due diligence in accordance with the Constitution, which requires that we bring people that are competent with regional representation, gender representation, and inclusion matters. So putting all those things, we'll come up with names. And once we have come up with names and forwarded the names to the president, 9 names for members and 2 names for the position of chair.
Kadhalika, jopo hilo limemulikwa na makundi mbalimbali wakiwemo viongozi wa upinzani wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, ambao waliibua maswali kuhusiana na kuongezewa kwa majina ya watu 6, baadaye wakisema hili linaashiria kuwepo kwa njama tofauti, wakiashiria kuwa huenda wakaelekea mahakamani endapo hawataridhika na uteuzi wao.
And upon considerations, we also included 6 names, and it was not a sneak in. We published the names so that you could know that we had published the names. We had a duty to do so, and we have done our duty as it were. And you can evaluate even the candidates that were included, the 6 of them, they have come before us, and you can also make your own assessment whether they are capable candidates or they are not capable candidates.
Hii leo jopo hilo limefanya usaili wa watu watatu akiwemo Joel Mwita Daniels kutoka Migori, Stephen Ngeno kutoka Bomet na Charles Kipyegon kutoka Kericho. Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.